Ni vigezo gani unataka sasa hivi kumpata huyo mume?
Kwanza awe mcha Mungu, asiwe mlevi, atakayenipenda sana, atakayeniheshimu pamoja mimi na watoto wangu.
Mm. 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 Mm.
Na nimesema kuanzia miaka umri miaka 20 Diva, unaweza kupata mwanamume mdogo na akakurespect sana.
Mm. Mm.
Na unaweza kupata mwanamume mkubwa saizi yako akakudharau.
Mm. Kweli wanaume hawaeleweki, hawajielewi, wachache sana ndo wanajielewa.
Ya wanaume haeleweki sana. Wachache sana. Yani hivyo ukimpata mwanamume anayejielewa, mshukuru Mungu sana.
Ninaye, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Kwa kweli mwenyewe nampenda mume wangu.
Utakuta lazima umpende kama unamuelewa, anakuelewa, lazima umpende.
Ananifikisha, ananipa kila kinachotaka, yani hata kama anajitahidi kuhakikisha ninatabasamu.
Oh my God. Una furaha.
Na hata tunavyokuwa tunakwazana kuna njia ya kuelewana, tukielewana fresh.
Yeah.
Kwa hiyo ukimpata mtu wa hivyo kwa sasa hivi unabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yeah. Na ni wachache sana Diva.
Mm.
Watu wapo kwenye ndoa, wengi wapo kwenye ndoa, lakini kuna mateso makubwa sana kwenye ndoa.
Mm. Sana.
Kwa sababu gani? Diva, I think hata wewe pia kabla hujampata sasa hivi ulikuwa katika mahusiano kadhaa, lakini ulikuwa hujampata choice yako ambaye Mungu amekuandalia.
Mm. Mm. Mm.
Kama sasa hivi huyo uliokuwa naye sasa hivi na mpo sambamba, mnatembea njia moja, ndio Mungu aliyokuandalia.
Mm. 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 He is my heaven sent.
Yeah.
Yaani mimi personally naamini huyu mwanaume Mwenyezi Mungu kamleta kutoka mbinguni just for me.
Yes. Yes, yes.
Yes.
Sasa ni wachache sana wanaume hao ni wachache sana. Na kwa nini wachache?
Mm.
Kwa sababu sisi hatujui. Unaweza kusema huyu fulani tu ana shape nzuri naenda kumuoa, lakini si wako.
Mm.
Ndio maana ile siku mbili, yeah, siku mbili mahusiano hamna, lakini unaweza Mungu akakuletea aliyekuwa wako, ukashangaa mnadumu, mnadumu, mnazeeka pamoja.
Mm. Au anakuwa na tabia mbaya. Mm. Kabisa.
Changamoto ni kujua huyu ni wangu au sio wangu. Hiyo ndio changamoto katika familia nyingi sana.
Mm. Mm.
Sasa
Mwanaume akiwa labda let's say Dr. Mwaka. Dr. Mwaka niliona interview yake anasema anataka kuongeza mke wa nne.
yeah. Yeah.
Na yeye he is a Muslim, tayari ana wake wazuri tu watatu. Akitokea akasema sawa basi mimi nafikiri wewe kwa sababu unataka stara, kustirika, kustiriwa, mimi niko tayari kukua. Uko tayari kuwa mke wa nne?
Hapana.
Utamkataa Dr. Mwaka?
Nitamkataa kwa sababu kwanza sipendi, of course Diva, sipendi kumuumiza mwanamke mwenzangu.
Dr. Mwaka ana hela.
Iko cha kwanza. Kwa sababu niliumizwa sana, nimelia sana.
Mm. We ni Mkristo Muislamu?
Mimi nipo kote kwa sababu baba.
Sasa kwa Waislamu huwezi kusema unamuumiza mwanamke mwenzio.
Yeah.
Ni dini, ni sheria. Mtu akiongeza mke mwingine mwisho wa nne ni sheria. Dr. Mwaka ana hela, ana kila kitu na anataka kuongeza mke wa nne. Uko tayari? Unasema hapana. Kwa nini?
Ni sheria lakini inaumiza. Yaani wale wanawake wanakuwa wanaumia sana.
Mm.
Mimi nipitia katika, unajua kuna muda mwingine sawa ni sheria lakini wale wanawake wanakupokeaje?
Mm.
Kuna vita kubwa sana.
Mimi mfano mimi kama tunaheshimiana moke, sina tatizo cause wewe hapo unasema you're 34, you need someone on mwenyewe naye peke yako wewe tu. Kwa sasa hivi ulimwengu utampata wapi wa peke yako?
Diva, nikuulize swali, wewe ungekuwa wewe ungekubali?
Yeah.
Nakubali?
As long as ananitekea na kuwa naye siku ya ile siku ambayo anasema ya zamu anakuja kwangu. Me, I love privacy. Saa nyingine napenda niwe peke yangu, kwa hiyo ningekubali as long as anahakikisha na ananipa hela, ananihudumia, sina tatizo. Lakini sasa mimi sasa hivi tayari nina mtu niko naye muda mrefu. Lakini mfano ingekuwa sina, yani kwanza nisingeenda kutafuta mabango kama wewe, nisingefanya mabango because I'm a brand. I would never go around looking for a husband because watu wanakuja looking for me.
Okay. Okay.
Lakini pia sina tatizo na ndoa nne, sijui watu wanne, mimi sina tatizo. Sijui, lakini mimi ndo naonaga fresh tu.
Okay.
Ni bora nijue kuliko nisijue kama tuko wangapi.
Okay.
Lakini kwako wewe ambaye sasa hivi you are desperately looking for a man, I don't think you need to choose right now.
Mimi naogopa sana vita.
Uwezi vita.
Siwezi vita.
Ukiwenza uwezi.
Yaani ile kubishana bishana, yani ukianza una vita sana. Nilimwona marehemu babu yangu, una vita sana.
Marehemu babu yako alikuwa na wake wangapi?
Watatu.
Watatu.
Yeah, of course.
Vita ilikuwa sehemu gani?
Ni vita, yani ni vita kabisa, unaona kabisa huyu kamnonea huyu, kamnonea huyu, kamwendea kwa mganga huyu hivyo yani. Inakuwa ni vita. Yaani unaweza kuangalia tu kaja na wanawake zake studio, lakini behind huko nyuma kuna kuwa na vita kubwa sana.
Mm.
Lovey dovey.